Majina ameyotoa Mheshimiwa Heche. E bwana, unaona kabisa serikali no, hawa wauaji wana matatizo ya akili. Wanaongelea basi, wanaongelea vituo, wanaongelea mafuta, lakini wanasahau kwamba sisi wananchi ndio tunafanya hivyo vitu pia vinapatikana. Hawajaongelea kabisa kugusia kwamba watoto hao bwana wametumia, kuonyesha kwamba we really feel sad. We are absolutely so sorry. Yani wakaongea kabisa ukafeel. Angalia mabasi yetu Chalamila hiyo. Ukija ni Mwigulu. Mabasi yetu si kuna treni mwendo kasi. Wanapanda ni ng'ombe. Wanapanda mle ni ng'ombe. Hamjaongelea kabisa hawa watu na nyie ndio mmewaua. Mnahitaji kutoa fidia kwa au hizi familia zote zilizopoteza watoto. Fidia kwa kila familia, kwa kila familia iliyoumia. Wapo wamebakia vilema. Lakini mnakuja tu mnaongea, oh jamani, unajua unajua tumetengeneza mabasi. Hawafikiri na wamesahau kabisa wameua watu, wamezika pale. Wamewazika pale na kuwachoma. I say, hao watu ni makenge kabisa. Si yani hao wananchi ndio mabosi. Wanatakiwa wawe first kuliko kitu chochote, kuliko basi, kuliko train, kuliko nini, kuliko hata pesa. Sababu bila sisi wananchi hizo pesa zitatoka wapi? Bila mtu, yani mtu azimtu. Nyie hamfai kabisa. Mwigulu wewe ni takataka. Samia naye ni marehemu mtarajiwa. Mavi Kikwete ndo kabisa usiseme. Fisadi liuaji lenye mipango ya kuua watu, hilo linalili poma konda vyote hivyo vimafele. Vimulilo hivyo. Hilo li Abdul Ibirisi kabisa. Sijui limetoka wapi mashetani hayo. Leti tunaita wazee, wazee ambao wameshawaandaa kabisa sijui lini. Nchi ni ya vijana mbwa nyie. Mumsikilize, tusikize nani? Takataka hiyo. Takataka ndio imekuja kuvamia nchi yetu na natakiwa na sisi tumvamie tumtoe mbwa nyie. Nini, kwa nini nyie mapolisi, nyie wauaji, kwa nini mmebaka sana watoto wa kiume mpaka wa kike? Mliowateka, mliowakamata kipindi cha nani, cha maandamano. Na maandamano yalikuwa ni haki. Kwa nini mmebakabaka watoto wa watu? Wawe watoto wa kike na baadhi ya watoto wa kiume. Kwa nini? Taifa la horobo nyie mnalaana. Mauaji nyie polisi, yani nyie ndio wavunja amani namba moja katika nchi yetu. Nyie ni ghasia kabisa mbwa. Kwa nini mmefanya ufirauni wa namna hiyo kwa watoto wa kike? Mna magonjwa nyie. Mapolisi nyie ni fagia fagia. Nyie malapsi nyie mbwa kabisa takataka. Ina maana hao magovi yenu mambolo yenu mmekosa wanawake kweli? Sina polisi mnafanya nao kazi. Nasikia hamna polisi wa kike ambaye anafanya kazi atumitumu na mabosi wake. Hadi wenyewe wanaoneaga wivu. Bosi anatomba huyu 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 huyu. Acheni umalaya. Acheni umalaya. Kumara mamenu kabisa mbwa nyie. Nyie melanika melanika. Mtie watoto wa watu, mfanye vitu vya ajabu, mmeua watu wengi, bado mnabaka, bado nyie ni mahaini sijai kuona. Wa ahaini, haini namba moja kabisa. Nyie ni wahaini namba moja kabisa na viongozi wote wa CCM. Mimi nashindwa kuelewa jamani. Mlivyokuwa mnadaka nani huo viongozi kama wa Chadema hawana hata kosa lolote, wanaongeaga sense peke yake. Sijawahi kuona kiongozi wa Chadema naye anaongeaga nonsense.
Lakini ukija huku kwenye CCM yao huku kwa hawa wauaji ni viranga ndo vimejaa, vilanga vilanza. Rais mwenyewe sio amejipa urais Samia huyo, maraya mbovu, changudoa mchafu, form 4 failure. Hello. Hello, form 4 failure. Watoto akameweka, wengine wameishia form 4, no, wengine form 3, form 1. Yani havijasoma, vizezeta na bado mawazo. Bora uwe hujasoma lakini uwe na mawazo ya kuongoza nchi. Hata kama hujaenda darasa la kwanza lakini unaongoza nchi. Tunakupa bwana. Lakini tumesoma ni kilanza na bado nchi hujue tu uipeleke vipi, uirudishe vipi. Mawazo tu ya kuoza tu yanakuja. Nikafungwe makanisa, nikafunge. Nitarudi nisema nifungueni. Yaani vitu vya nonsense. Mijizi loli Samia ni mwizi, jambazi sugu. Mmeiba pesa za kanisani kwa Gwajima. Mmebomoa bomoa bomoa bomoa, mmeiba makompyuta, malaptop, manini, kamera zile zote, vitu, yani vitu vya ajabu. Halafu leo mmechukua kila kitu. Tunataka pesa zirudishwe. Pesa zirudishwe. Mjue Mheshimiwa Gwajima sio kibaraka cha CCM. Anatumikia wananchi. Sio kama hilo lisenge baridi limwamposa linafirana na Paul Makonda na nani na Kikwete. Ni lisenge hilo nalijia, ngoja part 2.
Kwa Tanzania kuna malaya wameitisha waandishi wa habari. Kama mnavyojua waandishi wa habari wote hawaongelei chochote kuhusu watu walioua watoto wetu. Mambo ya maandamano hawaongelei chochote, waongelei. Ukiongea chochote kinachohusu na serikali unakamatwa, unauliwa. Wao wameitisha vyombo vya habari, wako chini ya Samia muuaji. Si mnaelewa vizuri? Wale pale, yule ambaye alikuwa anaongea katikati amenitaja mimi na Mange, amelipwa milioni 70. Milioni 70 hizo awagawie wenzake wale vilanza mmeona pale, wale vilanza. Sasa mtahesabu katika milioni 70 hizo hao watachukua ngapi ngapi? Je, yeye akachukua 30 kweli kaficha au kaficha 40? Halafu atawapa ngapi? Nchi hii sio ya mauaji ama utekaji ama kuzima demokrasi, kuminya demokrasi. Angalieni, zimeokotwa maiti nyingi sana barabarani za viongozi tofauti tofauti na wasio viongozi. Ukitaja jina la Samia sasa hivi unauliwa. Ukitaja jina la Abdul unakamatwa unauliwa. Ukitaja tu jina lao tu kutaja, yaani ukimtaja Samia, Samia anakuua. Hiyo sio nchi ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliacha. Kwa hiyo nyewe malaya, nyewe uende wazimu vicha, acheni kulipwa 70,000 na kuja kuongea masuala ya kipumbavu. Hii taifa bwana imemwagiwa damu watoto ambao hawana hatia. Wanakataza mambo ya nini? Ya utekaji. Wanataka haki, wanataka amani, wanataka kuishi bila woga. Sasa hivi ukiongea chochote, ukicomment baadhi ya comment, kwa sababu wana watu 1500 wako mtandaoni. 1500 hao wana simu na wanalipwa na Abdul Samia analijua, Kikwete analijua, Paul Makonda analijua, Muliro Mafere, watu wanavijua hivyo. Kwa hiyo wanapokuja watu tu, fikirieni wale ni kwamba mmeambiwa tunawalinda, tunawalinda, na bado milioni 70 wameweka kibingoni, watacha kumtaja RACHEAL DANGWA. Mimi sasa hivi naombeeni ukweli kabisa, ni homa ya Samia. Yaani ni homa ya Samia, ni homa ya Mfele, Muliro, Abduli, huyu Mwigulu, yani ni homa. Wana vikao vya kila siku kuhusu RACHEAL DANGWA. Kule waliko wanapopeta Ikulu, naitwa jini mwenzenu hivyo. Wanaangalia kila kona. Wakiwa na vikao, oh, yuko wapi jamaa? Oh. Ngojeni niwaambie nyewe wasenge mbwaje. Mimi Samia ndiye ananipa taarifa zote. Samia ndiye ananipa taarifa zote za Ikulu.
Hilo mkae mnalijua. Sasa je, mtamshika shati nani? Mtamshika shati yupi? Kama mnataka kushika mtu Samia nani shati, mshikeni shati Samia Suluhu Hassan. Ndiye anayenipa taarifa zote za Ikulu. If you want or not. Ananipa taarifa za Ikulu na anawafukuza wale watu wote ambao hawataki kuwaona. Sijui mnanielewa. Ataingiza familia zake, ataingiza watu wake, ataingiza vitu vyake, na mtaona watafukuzwa wengi, watatolewa wengi, watafanyika vitu vingi. Lakini taarifa za Ikulu zote napewa na Samia Suluhu Hassan. Jamani, anayenipa taarifa za Ikulu zote na anakuja kuziweka kama zilivyo, na anaambia ambao kwa serikali chini ya Samia, anayenipa taarifa zote ni Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan ananipa taarifa zote za Ikulu. Anataka wafukuze watu wote ambao hawataki, awaweke watu wake. Sasa nyewe mtajua mshike nani. Kama mtafukuza mtaacha ni nyie, lakini mjue kabisa as Rachel Dangwa, mimi kama Rachel Dangwa, taarifa zote za Ikulu napewa na Samia Suluhu Hassan. Ambacho ningeweza kusema tu, Samia, nimeamua kukulipua kutokana naona michezo unayofanya imezidi. Inabidi tu niwaambie wananchi ukweli na niwaambie kile kinachoendelea. Samia ananipa taarifa na ataendelea kufukuza watu wengine wote. Ananipa taarifa, anakamata watu wengine ambao hawataki, anawafukuza, anaweka watu wake. Na Samia ndiye anayenilipa. Habari ndio hiyo, nimemaliza. Samia ndiye anayenilipa nitoe taarifa zote za Ikulu na nizete kama zilivyo na nazete kama zilivyo. Mtamamada, mtatafutana, mtauana, mtashikana mashati, lakini kama mnataka kumshika mashati, mshikeni Samia Suluhu Hassan. Huyo mara ya mchafu, na niambia ni mtukane na nimbamanze ili Ikulu mzidi kuchanganyikiwa. Nimemaliza kumara mamako, nimekutibua. Sitaki tena uniletee taarifa zako za kipumbavu. Chuo, msikubali mtu awaendeshe au awapangie maisha asiyewalipia kuanzia 100 wala 200. Nimeona Chalamila anakuja, epukeni fujo. Fujo gani? Fujo gani? Na wao waache mauaji. Chalamila ni muuaji namba moja katika wale wauaji wanaoua watu na kuteka. Yumo kwenye grupu. Mmeshaona anaongea chochote? Sasa hivi ni kumwambia Chalamila, unasema tuepuke fujo zipi? Acheni kuua na kuteka, na kuna fujo gani ambayo imefanyika? Sasa fujo na mauaji, kwa mfano jamani, ngoja niwaambieni, kwa mfano kama fujo zingekuwepo, example, fujo na mauaji, utachagua kwenda wapi? Uchague bwana, huku kuna fujo, lakini huku ukienda wanakuua. Utachagua kwenda wapi? Kwamba kuna grupu hili la kuuana na kuna grupu hili tu ni la fujo tu, wanaimba tu, wanacheza, wanarukaruka. Utachagua kwenda wapi wewe kama Mtanzania na Mtanganyika? Hilo ni grupu nimewachia, chagueni. Huwezi kuchagua grupu la wauaji kule. Kama mauaji hayapo, oh, naenda na mimi kule, lakini mauaji yapo na fujo ipo huku, bora nikaenda kwenye fujo. Fujo kwanza unatoa hata stress. Waache kudanganya umma kwamba maandamano ni fujo au ni kelele. Ndiyo wanadai haki. Kudai haki ni kelele au ni fujo? Acheni masuala yenu ya kisenge, nyie mnaojifanya kwamba watawala. Mimi nawaambia ukweli, mtakuja mfe vibaya. Mmoja baada ya mwingine mtakuja mfe vibaya. Maana tuko juu ya ardhi, chini ya mbingu. Wote. Sio kwa vile una kiti mimi na mapolisi na mabodyguard. Mimi nitawaambia sina wewe, acha usenge. Acheni umaraya, acheni usenge na pumbafu. Acheni kuja kutisha jamii. Jamii haitishi bwana kwa mama yenu. Jamii utaitisha vipi wakati jamii imeanza kuitisha toka kipindi cha Nyerere? Toka kipindi cha Nyerere. Na baadaye Nyerere kuja kujilaumu kwamba mimi sijataka kuweka kizazi ambacho kinaogopa kiasi chote hiki. Akasema mnisamee, sijataka kuweka kizazi kinachoogopa namna hii. Hiki kizazi cha sasa hivi mwenzangu, watoto tumezaliwa 2020 something huko. 2020 something. Huwezi kutufananisha na watoto wa miaka ya 70, 60 huko, mabibi, mabibilizi, vitu gani? No, mababa zetu huko. No, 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 no. Tunaona, tuna akili, tunaelewa, tunataka nini, hatutaki nini. Unahitaji kufata utake usitake, kwa sababu sisi ndo mabosi zenu.
Sisi ndo mabosi zenu. Nyie tumewaajiri au mmejiajiri kama mlivyoiba kula. Mabosi zenu ni kina nani? Kwa nini msikate mzizi? Tunakamata wote walioua watu. Tunakamata. Kwanza sasa hivi utekaji hakuna. Kamata, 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 kunyonga. Kamata jamani, utekaji utakuwepo. Mnaweza mkakaa madarakani mpaka mkajisahau kama madarakani ilikuwepo. Lakini kwa sasa hivi CCM, yule malaya kaja kusema watu 28 sio 27, maraya. Hujapata hata 2% hujapata. 2% hujapata. 2 hujapata. Tunajua Chadema kwa wapo sio kina nani? Chadema angekopa vipi kati na kati nani? Mkubwa nani rais wao amekuja anataka kugombea urais, mmemfunga ndani. Eti wakuja, si, yani malaya. Mibanga kisha vuta, miunga Samia, akisha tomba na mbele na nyuma kafirwa na kina Kikwete, wakina Abdul Yao, wakina Mafele. Anaropoka kama kaingizwa mboro matakoni pale. Na vile kwa anahalisha. Maraya, nimekushika hapa. Ikulu nimeshika hapa. Unanipa stori za Ikulu zote mara usikatae na usikimbie. Usikatae na evidence zitoe mwenyewe. Zitoe mwenyewe evidence. Samia toa mwenyewe evidence unazonipaga mwenyewe. Unajua unafanyaje, unamaliza vipi, unafyeka vipi, unajua wewe.
Wale mapolisi wanaokuwaga wamevaa za kujifunga uso kama nilivyowaambia toka mwanzo, wale ni Wazanzibari. Yaani ukiona umeenda sehemu yoyote, kuna yule askari amejificha uso hivi. Yes. Ameficha uso, macho, mdomo sikaficha. Wale ni Wazanzibari. Wameletwa na Samia. Na wale ndo wanakuwaga vielele. Yaani wanakuwaga kama akili zao sio nzuri. Nasubiri nije niwaambie amevyojipanga hiyo tarehe 9. Nakuja kuambia kabisa, mbwa wana swaga, wanaweweseka. Samia na hara, na hara damu, na hara damu, na hara damu. Kufa maraya. Mtu anakutaka kufa kilanza maraya. Watanzania wenzangu, Watanganyika wenzangu, mnakumbuka Samia alikuwa pale akasema who are you kwenye ule mkutano aliyoko ameweka pale kwamba wazee wa Dar es Salaam. Ngojeni niwaambie, wale wazee wote walioingia mle wote wameanza kukusanywa toka kipindi cha nini? Cha uchaguzi. Kila mtu mnayemwona pule alipewa 500,000. Kila mtu uliyemwona amejaa mle alipewa 500,000 kukaa tu mle ndani, akisema kitu afanyeje? Wapige makofi. Ndio maana kaja kachamba. Kila mtu mliyemwona pale, wale wote walipewa 500,000 wale wazee. Ndugu zanguni, kwamba wakatae maandamano, wakisimama waweze kuongea hata kihoji, waweze kusema hapana, sisi wazee kama Dar es Salaam hivi na hivi na hivi na hivi. Samia hukubariki kabisa. Acheni kutumia pesa kiasi chote hicho. Mkubali, kumekaa miaka 5 inatosha. Inatosha, inatosha. Nyie ni wauaji, ni watekaji, ni maharamia, ni wezi, ni madamu. Sijui niwaambieje. Kwa nini mnatumia nguvu nyingi kwa kutumia hela? Ndio nawaambia kila mtu unayemwona wa serikali sasa hivi anakuja kuropoka kama amekunya, amelipwa pesa. Watu wenyewe wa serikalini hakuna anayemkubali Samia, niwaambieni hata mmoja. Hawataki hata kumsikia. I'm telling you guys. Hawataki hata kumsikia huyu haramia. Na wanaumizwa na jinsi anavyotumia pesa kuendeleza kutaka kudanganya jamii imwamini, na wakati huku anaua watu wanaona kile kitu anachokifanya. Kwa nini uchukue action yao waliofanya vitendo uwakamate ukawafunga? Kwa nini ulikuwa unatumia pesa kudanganyisha umma? Kwa mara mamako mshenzi kabisa. Mbwa wewe kabisa kabisa. Ndugu wa Tanzania, naombeni tarehe 9 anawaka, anajaribu kufanya kila aliwezalo. Analipa pesa sasa hivi, anatambaza pesa kila mnapopaona. Mnaweza mkaona hata katika uchaguzi baskeli zimenunuliwa, mwenye kupata bajaji, mwenye kupata 10,000 10,000, mwenye tulikuwa tunaona mpaka live inatembea, wanalipa 10,000. Hela zimejaa kwenye pochi, wanalipa lipa. Wanalipa. Tuliona rushwa. Rushwa haitakiwi, rushwa ni kosa la jinai. We ni mhaini namba 1, ufai mbinguni mpaka duniani. Samia, toka kwenye kiti cha urais. Ngojeni niwaambie, tarehe 9 hamwezi kutoa kwenye line.
Tarehe 9 ni moto ni ule ule na ni maandamano endelevu kumpinga Samia na kupinga CCM kwa ujumla. CCM hatuwataki hata kuwasikia. Wale vijana wako pale 300 na wale vijana wako 100 ngapi? Wale vijana wa UVV wale walikuwepo pale Diamond Jubilee wako 351. Wamelipwa bilioni 1 na milioni 654. Na wale watakuwa mbele siku wameshika watakuwa sehemu mbalimbali wameshika ile makaratasi kwamba sisi tunamsifia, kumsifia Samia. Na yule jamani niliyoambia kwamba nimposti kwamba nikwambia ni Mzanzibari. Ni Mzanzibari sio Mtanganyika. Baadaye yule anachati na Chalamila, anachati na Ridhiwani Kikwete, anachati na Abduli, anachati na kina Mafele hawa. Yule kijana mnaweza mkaona kama choko tu, kavaa tu liswi, yani yuko tu kijana mdogo mdogo yule ndiye anayekusanya wale machoko wote. Yeye analipwa afu anatumia kuwalipa wale kuda deki. Kwamba twende tukamsifie Samia, ni kazi yetu kumsifia Samia. Alikuwa amekataa hiyo kazi, wakamwambia tutakulinda usiwe na wasiwasi. Halafu nitakuja niwaambie kuhusu waliotoka jela, mliokamatwa kipindi kile, mnafuatiliwa. Mnafuatiliwa kichini chini, mmalizwe kichini chini moja baada ya mwingine. Kwa hiyo kuweni makini sana.
Msitolee kwenye focus na huu malaya mchafu Samia. Hii serikali isiwe kwenye leli. Tuendelee kupigia Ikulu. Mmeona wanakuja na hichi, wanataka kujificha kuja na hichi, kuja na hiki. Pia na waombeni sana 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 Watanganyika wote, msiende kwenye hizo peji za mtandaoni. Sijui akina Milward, sijui akina Safi, sijui vitu gani, vitu gani, vitu gani, acheneni. Wanajitahidi kumpost dada wa taifa Mange ili watu wanajua kabisa tukifanya hivi ndio nimeambiwa hivyo. Kwa hiyo tafadhalini sana, hiyo sio kesi. Hata wangefanya nini hawezi kumkamata, lakini kwa sababu anajua kabisa kurudisha pia vyombo vya Tanzania mjini, kwa sababu wote wamevisusa, inabidi waendelee kufanya hivyo. Kwa hiyo tafadhalini sana, achaneni nao mbwa kenge weusi kabisa. We malaya mchafu Samia na timu zenu, ni mwashika, mko hapa, mko hapa kuma la mama yenu kabisa. Toka Ikulu. Na usisahau tarehe 9 kama kawaida tunataka Tanganyika yetu, tunaandamana kwa amani na ni Watanganyika wote nchi nzima, nchi nzima, hakuna mtu akuweza kumkataza. Sisi si watoto wadogo bwana, sisi watoto wadogo tunaona, tunaona, tuna macho, tuna masikio. So vitu hakuja kwamba tunajua nini, si wazee, tunakuombea. Ndugu zanguni, Mungu huwezi ukaomba akakuletea pesa hapo ulipo, anakuambia fanya kazi. Kwa hiyo tusipoongelea tukakemea uchafu kwa nguvu zote. Eti kuna yule msenge shehe yule. Yule shehe ni rafiki yake na Abduli pete na kidole. Yule msenge yule. Rafiki yake sana na Abduli, huyu shehe. Ngoja niwaonyesheni. Huyu msenge baridi huyu. Eti tu ile ni wazo kapewa na Abduli. Kwamba tukinani ndo akina Mafele. Nenda kaongee shehe, unajua watu mambo ya dini tu tukiingiza hivyo watakubali. Kuma na zenu mbwa kabisa nyie. Mungu tunamuomba kila siku na hakuna mtu asiyelijua hilo. Lakini sio kwa design hiyo. Mkimbie kwa mambo ya uuaji, mnateka watu kila siku. Kila siku. Ngoja niende kwa Blaza Twaha. Blaza Twaha, let me see kama amepost ile shehe ubwabwa. Ili lishehe ile. I think hajapost. Alilipost huyu mama aliongea vizuri kweli. Hajapost, I think kampost yule mama aliongea sense. Sio yule ambaye hajaongea no sense. Ngoja.
Usaha. Inabidi usafishe, utoe kwanza ule usaha mpaka pawe safi kabisa, tena ikiwezekana patoke damu kidogo, ndio
Huyu mama kaongea vizuri. Kuna lishe limekaa pembeni yake huku. Hili. I don't know. Huyu mama anaongea sense, ni mtu safi kabisa. Ngoja niende kwa Sativa. Ngoja niende kwa Sativa kama ka post my brother for another mother. Naone kapost yule mshenzi kama kampost. Kabisa hajataka kumpa yeye time kuda deki unacheza na mablaza wangu. Ile msenga hajapewa yeye time kata kidogo. Good, good. Tumepost mama yetu mzuri mzuri. Mama yetu ameongea vizuri. Anyway, I want to hear that what
Wanatakiwa wajue pia kwamba hata Ikulu ya Dar es Salaam ile, kwa sababu pamoja na kwamba kwenye vitabu wanaandika kwamba ilikuwa ikulu ya Mjerumani sijui kama Mwingereza, lakini ile ilianza kama madrasa. Pale ilijengwa madrasa pale, na ile madrasa imefundisha watu wengi sana.
Huyu choko asisikilizwe. Sitaka kuingia huko, lakini nimetaka anyway, ngoja kwanza nitoke ya mchoko huyu msenge baridi kabisa liziwani kumara mamako.
Hii Tanzania, hii CCM, hii CCM, ndugu zanguni, ngojeni niwaambie. Wale UVCCM, wale UVCCM, UVCCM wako Diamond Jubilee, nafikiri mliona, sijaingia mtandao lakini hilo mnalijua hilo. Wamelipwa kwa ajili ya kukataa maandamano, waje kukataa maandamano. Wamelipwa bilioni 1 na milioni 654. Bilioni 1 na milioni 654 kwa ajili waje wakatae maandamano. Na wale UVCCM jumla ya wote kabisa, jumla wako ni 351. Wapo 351. Hii bilioni 1 na milioni 654 ametoa ni Abdul. Hiyo pesa ametoa Abduli pale pale mkutanoni, alienda nayo hiyo hela, katoa cash kwa ajili ya hawa wote wagawane. Ndugu wa Tanzania, na wale kwa ajili, kwa nini wamepewa hiyo pesa? Wakatae maandamano. Yaani onekane kwamba wao wanakataa maandamano. Mnaweza mkaona kiasi kwamba hawa watu jinsi wanavyotumia pesa kiasi gani kwa ajili tu ya kutaka kuprove kwamba wanakubalika, na wakati hawakubaliki. Kinakotumia ni pesa, wanatumia ni nguvu, wanafanya kila wanavyoweza. Ndugu zanguni, ndugu zanguni wa Tanzania, na waombeni Tanzania nzima kwa ujumla, tarehe 9 leo, mnajua tarehe ngapi? Leo ni tarehe 6, 7, 8, 9, bado tuna siku 3. Baba, mama, mtoto, mjukuu wengi, naombeni toke barabarani, naombeni wote toke barabarani kabisa, kukataa hii serikali kabisa ni ya unyonyaji. Tafadhalini sana, nawapenda sana sana sana. Mnaweza mkaona wametoa bilioni 1 na milioni 600, bilioni 1, bilioni 1 na milioni 654 kwa wale VVU ambao walikuwa pale Diamond Jubilee wako 351, wako 351. Ndugu zanguni, hii hapana. Na hii pesa ametoa Abduli kabisa cash pale pale, leo katoa cash pale pale. Na mnakumbuka kuna huyu nilimposti, kuna huyu kijana nilimposti siku mbili zilizopita, siku kadhaa zilizopita, kama wiki nyuma, kwamba anatumiwa, akaenda akatafuta baba feki. Yule ni Mzanzibari, ni Mzanzibari, akatafuta baba feki, akaenda kwa Mai Martha TV, Martha yule Mai, yule Mai mwenye ukimwi yule, akaenda kwake akatafuta baba feki, akamlipa yule baba, akaja kuprove kwamba mimi sio Mzanzibari, mimi ni mtu wa Tegeta kama sikosei. Nitakuja nitapostia hapo. Nilimposti, ngoja ni sio kwenye simu hii, kwenye simu hiyo nyingine nilimposti. Nitamposti tena. Na jana nimemposti kama sikosei jana. Lakini pia jana nilikuwa na taarifa kama atakuwa kwenye Diamond Jubilee, hawa VVU, nani VVU CCM. Lakini nilipata usingizi sana kwa sababu nakaa mpaka muda umeenda sana. Nikasema ngoja kwanza nijiekeshe, nikiamka kidogo na posti moja kwa moja. Nikawa nimelala ndugu zangu wa Tanzania. Lakini hii taarifa mngeipata toka jana. Toka jana mngepata hiyo taarifa, nilikuwa najua toka juzi, lakini jana ndo nikaambiwa kabisa ni ukweli kabisa. Fanya utaratibu jamani, uposti uongee. Jana nikasema ngoja nilale kidogo sana, nilikuwa nimechoka vibaya. Nachokaka sana sana Watanzania wenzangu. Lakini naombeni tusoke kwenye focus. Wanatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kutaka kuprove, lakini sio ukweli. Sio ukweli kabisa. Kabisa kabisa ndugu zangu wa Tanzania. Naombeni tutoke kwa wingi tarehe 9, tutoke kwa wingi wa Tanzania wote, tutoke kabisa. Nina mambo mengi. Nani simu yangu imekataa live. God. Simu yangu nitaka niingie live naongea na Watanzania wenzangu, lakini simu yangu imekataa. Imekataa kuingia live guys. Yule mzee amevyopewa fungu lake akaja karopoka tofauti baada ya kupewa visenti. Huyu hapa. Huyu hapa.
Tarehe 9 maandamano yapo, tutake tusitake.
For real. Maandamano tarehe 9 yapo.
If you want or not, who are you? Ukataze maandamano, we nani? Maandamano yapo. Ni siku ya uhuru wa Tanganyika. Samia anajaribu kila njia, ila wapi? Ngoja nionyeshe kitu. Niende kwa nani hapa? Kuna pale ambapo Samia amesemaje kuhusu
Tangazo kwa taifa zima.
Sorry guys, that's my voice. Amesema kwamba sio watu mnaingia, hatufati katiba. Samia, ngoja nikwambie, ungekuwa unafata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, usinge kwanza na nirana, usingemuua marehemu John Pombe Magufuli ili wewe pale hapo ulipojiweka. Usingemuua John Pombe Magufuli, wewe pamoja na Kikwete na Paul Makonda, Abdul na Mafele Momo, msingemuua Magufuli, msingemuua Magufuli. Umemuua Magufuli ujiweke ulipojiweka, ambapo ni miaka 10 ambayo imeisha. Rais wa sita kapita. Huyu rais ambaye angetakiwa kuchaguliwa sasa hivi angetakiwa ni wewe ni rais wa saba, muhula wa saba, muhula wa saba, muhula wa saba. Hujachaguliwa na mtu, umejiweka, umejifanya nini, na bado umekuja kuua watu. Kuna sehemu inakuruhusu kuua watu? Wewe si ndio muuaji? Kwa sababu ungekuwa sio muuaji, ungechukua action. Ungechukua action kwamba jamani, nimewakamata hawa, wamenyongwa, wamefungwa, wamekamatwa. Lakini kwa ambacho umekifanya, Hakuna ulichokifanya. Ulikojiweka sio pako. Tukutane tarehe 9. Leo 5, 6, 7, 8, 9. We still have 4 days back.
Hiyo Harmonize ametutupa mpaka siku ya kuapishwa kwa Kikwete, nani kwa Samia, malaya wa Kikwete alikuwa Ikulu, na ndio siku watu walikuwa nafikiwa pale, wamechomwa pale, siku ambayo alikuwa anapishwa nani Samia. Leo Davido kaongea anataka kuingia kwenye 18, koma koma koma, we msenge mwenye bichwa kama boga la kiangazi, kumara mamako wewe Harmonize kumanyoko, kaa kimya, funga kaburi lako kabisa. Hatutaki wasanii, tuko na Davido. Davido, we love you so much, so we think this motherfucker Harmonize, he saw that umeongea kitu and then anataka kuja kuongelea kuhusu tena hayo mambo. Koma, mmeshindwa kusimama na sisi wananchi, mpambane na hali zenu, washenzi wakubwa, wasenge baridi kabisa nyie. Ndugu zetu wamekufa, wamezikwa na nini. Leo naona Davido, oh, I saw Davido my brother coming, so God bless. Fuck off. Kaa kimya kabisa kumara mamako wewe Harmonize. Shut the fuck off. Shut the fuck your mouth. Kumanyoko kabisa. Msenge wewe.
Umaskini wa wasisi wa Tanganyika unasababishwa na viongozi wetu. Hao wanaojiita viongozi mavi, viongozi mkojo, viongozi kunuka hao. Tuna mali nyingi sana, Samia zote kauza. Hao wanaojifanya si Warabuni, si watakao kusimamia vitu gani? Bandari wamebeba wao. Sasa imebidi walilie Warabuni huko kwamba inakuwaje, na wanaona mambo yanavyoenda. Sisi nchi yetu sio maskini, lakini umaskini sana sana pia ni hawa viongozi mkojo. Akina Kikwete, Samia, ndio nyie Paul Makonda, au ni matajiri, wana mapesa na mabilioni wamejaza kwenye akaunti zao. Ingetakuwa wakati wabunge walipe kama ni 5,000, yani kama ni 500,000 au milioni moja moja wabunge. Posho wapewe 100,000 moja. Kama ni gari wanunue IST. Kwanza ina wanunue wenyewe. Lakini unapofanya vitu vya kipumbavu sana. Nyie wapumbavu. Acheni kufanya maskini wa Tanzania tuwe maskini.
Na maandamano tarehe 9 yako pale pale Desemba. Kumara mamako Samia. Kinemba wewe. Nyoko. Polisi, mwache tabia za kuwafata watu majumbani na kuwakamata kwa nguvu mbele za wake zao na watoto wao. Kamata kamata muache. Nyie ndo tatizo kubwa sana katika taifa letu. Kama inawezekana polisi wote walikuwa kukamatwa na kunyongwa kabisa. Tuanze kuweka polisi wa chini, hawanaga tatizo. Acheni hizo tabia za kushikashika watu na kuwakamata kamata na kuja kukamata kamata watu usiku. Mtu anaitwa ana tatizo. Bwana, kuna samasi yako hiyo hapo inaitwa kituo fulani. Sio mnaenda kwa nguvu. Hiyo haiwezekani, huo ni ujangili. Ni ujangili. Ni utovu wa nidhamu. Sio haki kabisa kwenda kumkamata mtu kiholela. Nyie ni wauaji na majangili kabisa. Ningependa kusema kwamba mkiona mtu anakuja kukamatwa au amekuja kwako ghafla yuko pale kakukamata, pigeni kelele jamani, wauaji, na mje msaidie. Wachukueni video. Wachukueni video. Wanatajaga majina ya uongo na zile plate number ni za kwaga ni fake. Sasa hivi wanatengeneza, wana vitambulisho kama vyote vyote ni fake. Kwa hiyo kama una simu zenu mkawa mnawarekodi, zile sura zao zinaonekana kwamba ni huyu hapa. Na nawaombeni pia jamani, wekeni simu chaji kila dakika, simu yake ya mtu iwe inakuwa na chaji. Mwe mnarekodi watu, lakini kuna mtu mchana kweupe anakamatwa na watu kwa nguvu, vamieni, msaidieni huyo mtu. Kinga ni bora kuliko tiba, kuliko tu mnachukua video mnaangalia mpaka mtu anachukuliwa. Nendeni pale, wakiturusha bunduki, endeleeni kusogea kwamba tumechoka. Samia, vitu unachofanya kwenye taifa yetu jamani la Tanganyika, kumamako, ila nitakunyoosha. Acha tabia zako hizo za kwenda kukamata kamata watu kiholela holela bila kosa lolote. Lissu aachiliwe kwa mujibu wa sheria, kwa sababu Mheshimiwa Tundu Lissu hana kosa lolote alilolifanya la kusema endelee kushikiliwa we, kushikiliwa we, kushikiliwa we, huku mnaendelea kuua Watanzania na Watanganyika, mnaendelea kutuua. Mwisho wenu umeshafika. Mwisho wenu. Leo tarehe 1 Tundu Lissu nafikiri atakuwa mahakamani. I think ni leo tarehe 1 mwezi wa 12. Muachieni Lissu, ana kosa. Na kinachotakikana kufanya tume ya uchaguzi, watu wanahitaji kuanza kupeleka majina mapya ya vyama vipya vipya, majina mapya na vyama vipya vipya. Tume muache mambo ya kisenge, sio kwamba oh sisi ni tume sio vitu gani. CCM tumesha cancel, haipo Tanzania. Tumeshaitoa, haipo. Hakuna chama kinachoitwa CCM, hakipo. Nao ni wauaji, ni kundi la wauaji, majangili, mifisadi. Tarehe 9 ni kesho kutwa. Leo tarehe 1. We said have just 8 days. Samia, wewe naongeaga naona kama nacheza. Mimi sio mtani wako. I'm very serious. Mimi sio mtani wako. Na wala sio mimi bwana wako anayekutomba na kukufira usiku na mchana. Wakina ao si wakina Kikwete, si wakina Mafele, si wakina Abdul, tomba kana Abdul, si wakina nani, si wakina Paul Makonda, si wakina Momo. Usinifananishe. Si wakina Muliro. Don't. Mimi sio wana kulamba vinembe. No, no, I don't do that. How come mimi?
Uanze kufanya vitu vya nonsense. Sitaki kukuingilia kwenye uchafu wako na uchafuzi, lakini ninaongelea kwamba toka. Unataka kusogea, unataka uone kesho, unataka uone kesho yako, achia hicho kiti. Toka hadharani, achia hicho kiti. Yes, ni Rachel Dangwa naongea hapa. We malaya. Ulishawahi kusikia sera za Wakenge? Hawa vilanza hawa CCM wote ni vilanza, mbwa kabisa. Hawanaga sera ambayo inaweza kusikiliza ukasema wow. Do you understand? Ukasema wow. Vyama vya upinzani bwana. Yaani bwana, wewe fikiria Salima Kikwete anaingia na kuambia mambo, yani vitu vya aibu. Kwamba watoto miaka wanachukua zile nini eti inadinda hivi. Ha. Yaani unaingia bungeni wanapiga makofi. Ina maana yani mke wa nani wa Kikwete ambaye ni fisadi namba moja, liuaji likubwa, anaingia kuongea mambo ya kutiana tu. Tena anaongea watoto wadogo miaka 10, 15, 12, sio 18 na kuendelea. Huo ukimwi wako pambana nao Salima Kikwete. Pambana na huyo mwanao yo Liziwani ambao unatombana na kufirana naye. Mnakumbuka siku alipokuwa pale Dodoma? Alikuwa amepiga punye. Wakaingia Dodoma, alipotoka ndo kana cheka cheka kaka kaka kaka. Unajua mwanamke ukitiwagwa unajichekesha kaka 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 meno nje. Wakamwambia hizo nguo umesofaa hizo ni hiyo ni gari zima kaka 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 kaka. Wanacheka cheka, wamesha filana. Wewe Salima Kikwete unafilana na Liziwani. Samia naye anafilana na Ali Abdul. Yaani melanika. Melanika. Oh, mashetani nye. Ndiyo madarakani mtatoka. Mtake, msitake. Chama cha CCM tumeshakitoa, hakipo, tulishakifuta. Jamani, wakija hapo mtaani wapeni bila kuwaficha kwamba chama tutaki kusikia jina la CCM. Mnafungiaje vyama vingine nyewe kama akina nani? Miaka yote hatujazaliwa mpaka hapa tulipo, na tunawapa na tunawanyia na nitawaua mbwa nyie. I said. Yani nakuaga naongea mnafikiri kwamba Rachel, I don't know. I said. Of course miaka 18 sina. Mpaka next year. Mimi bado sio mtu mzima, bado mtoto, lakini nitawanyia nyie. Mimi ni kama kile kitu. Fikiri kabla ya uhuru, mimi sijazaliwa. Mpaka uhuru, mpaka si vitu gani, mpaka si nini, mpaka matisini. Mimi 2000 na huko mbele mbele ndo nimezaliwa. Of course sina makeup. Sinizeshi. Sina mikunyanzi. Of course ni filter nimeweka, na wewe weka uone kama utakuwa kama mimi. Unalipo kama zangu wewe, na jicho kama langu. Kumara mamako Samia. Mbwa kabisa hanisi. Kwanza CCM inatakiwa kujua hakuna Mtanzania yoyote anataka kusikia hicho chama cha CCM. Yaani jina tu. Hakuna Mtanzania Mtanganyika yoyote mwenye akili timamu anataka kusikia hicho chama, na mngetakiwa mwe mnaona aibu. Mmekaa madarakani kabla sisi hatujazaliwa. Hatujazaliwa mpaka tumezaliwa, mpaka tumekuwa, tumezaa, tuna wajukuu na vitukuu na vitukuu. Wanangu mmewaua wengi sana kwa mambo yenu ya kisenge. Yaani kwa jinsi mlivyokaa madarakani, haikutakiwa mtese vyama vya upinzani hata kidogo.
Mngetakiwa mmeshapisha muda mrefu sana, kuanzia miaka kama mingapi yuko nyuma, 10 na kitu nyuma huko, mngekuwa mmetakiwa mmeshapisha. Yaani mtu akisikia tu jina la CCM sasa hivi hakuna woga tena, maana mlituwekeaga kwamba Watanzania ni viziwi. Watanzania sisi tunaheshimu sana watu wazima, lakini wanasema hivi, asiyefunzwa na mamae, CCM haijafunzwa, hufunzwa na ulimwengu. Sasa tutawafunza. Tutawafunza. Hamna adabu, hamna heshima, hamna respect. Mnachukua Tanzania kama mabubu fulani. Halafu nakuja hilo linani, li kama liliziwani, lichoko kabisa ibilisi hilo. Unakuja kuongea na Watanzania kama nani? Okay, vyombo vya habari tuseme okay, imeshavibeba. Lakini not this time. Not this time. Yaani Watanzania wa sasa lazima wafuate mawazo yao. Sisi ndio Watanzania, sisi ndio mabosi tunaowalipa nyie makenge. Sisi ndio tunawalipa kodi zetu. Halafu mnatuua. Mmejiweka. Yaani kuna vitu mtu kiongea mpaka unatamani si hawa watu sijui wafanyeje kwa kweli. Sijui hata ni wafanyeje. Lakini that is what it is. Hamna jinsi kitu kingine. Yaani tarehe 9 msiinue mikundu yenu kuja kuchokonola chokonoloa watu. Ni kipindi cha uhuru. Zanzibar tuitaki. Zanzibar Wazanzibari wakae kivyao, tukae kivyetu. Inatosha. Sio Zanzibar inakuja kusikiliza siri za huku bara, za huku Tanganyika. Vikao vyote vinavyofanyika vya siri za ndani zile deep. Samia kida zote nazipeleka kule. Akirudi tena pia ndo anaburuzana. Yule kamtomba pia Samia sana tu. Huyo Mwinyi kamtomba sana Samia. Maana sometimes unakuta amepanda ndege kaja usiku tu anahahuka. Anyway, achilieni Tundu Lissu, muachilie. Muachilie polepole mheshimiwa Nifa na wengine wote ambao mmeweka katika vituo vyenu mmewaficha. Eti mnawatibu msubiri kwamba wapone ndio washuke. Maana dunia imeshajua. Hiyo ni trailer movie bado inakuja. Tuna yenu mengi. Tuna yenu mengi tunayajua. Mimi nilikuwa naongea tu mtu anaweza kunichukulia kwamba laika. Ni mimi ni real sana kwa kweli. Wanaonifuatilia toka zamani, they know how, yani mimi niko real sana. Sinaga ile kona kona, hivi ni hivi. Ikiwa ni hivi ni hivi. Sio ikiwa hivi nikwambie ni hivi, hapana. Ikiwa moja ni moja, sitokwambia ni mbili. Ikiwa ni kwenda kushoto nitakwambia kwenda kushoto, sitokwambia kwenda kulia. That is me. Kuna mwingine ikiwa ni kushoto huku, atakwambia tupite huku ili tuzunguke, ama ni njia hii hapa ndio ni huku, ni huku, tupite huku, tutokeze huku, tuingie hivi. That is me. Mimi ni mdogo sana. Utasikia mtu msema ni mdogo sana. Mimi hata miaka 18 bado sijafikisha. Next year ndafikisha miaka 18. Lakini serikali inaiburuza kama na nyea kwenye mkono hivi. Hawalali. I'm telling you guys. Samia sijui Mlilo, sijui Mafele, Abduli au akina IGP Wambura hawalali. Who is Rachel? Kwa nini kila kitu? Yes. Mimi ni meza. Mnapofanya vikao mimi ni meza. Mnazunguka viti, mnanizunguka. Mimi niko kwenye meza pale. Ile meza mnayoegemea hivi, mmeweka kompyuta, mmeweka laptop zenu pale, ndo mimi. Sasa mtaniambia nini? Nasubiri kikao kingine cha kesho. Si mna kikao kesho, nakisubiri. Jamani, hii ndio akaunti yangu nyingine ya 91. Akaunti imeshafika, hii ni ya 91. Mbona nimekata tamaa? Nimekata tamaa. Mimi mpaka ukiangalia TikTok nilikuwa naenda viewers mpaka 7M, 8M, 9M huko zinaenda, lakini sijawahi kuangalia viewers. Kwa sababu hajawahi kunilipa kitu chochote. Hata 100, hata 200. Na wala siangalii kwa ajili ya pesa. Ninapigania taifa langu la Watanganyika liwe huru. Tunahitaji kuwa huru kwa sababu kiangalia hata huyu mara mbovu akisema atoke, taifa halina mtu yoyote. Yule ni Mzanzibar. Japokuwa bwanake ni Kikwete anamtuma na kumfila ambaye amesimamia kiondoka popote zinabakia pale. Aya, umechaguliwa 97 si 98. Mbona mwenzangu hata vikao vya Ulaya vimefanyika hujaenda? Marekani kuna vikao. Kagame huyo, Kagame wangu kapanda kaenda. Kagame kaondoka, yuko pale Marekani. We malaya, si umechaguliwa mara 97. Mbona umeweka mkundu wako umeufiabisha ndani? Unaangalia Rachel Dangwa anasema nini? Mungu wangu, Mungu wangu, siri zote unanipa na stoa mitandaoni. Nijifanye na kuchamba na kuchamba vya ukweli. Kumamako malaya. Na kuchamba afu na unatoa watu kwenye vitengo, unaweka watu wako na wataka wao. Au ndugu zako mmeweka uliniambiaje? Uchambe, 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 uchambe. Mimi ndugu zangu naweka kwenye mtaa, kwenye nani? Nikakwambia Samia una akili kweli. Watakushtukia. Haija, mimi nitakuwa nimeshakuwa rais sio nini? Kumara mamako kwenda.
Mwamposa, acha kufirwa we mtu mzima ovyo. Mkutano wa malaya wenu ukaisha, ambapo ulikuwa una aibu, ukaenda kuvuliwa chupi na Kikwete. Tusikitike jamani. Msenge baridi wewe. Usiye dinda mpaka kuingizwe dole la matako. Jua tarehe 9 tuko njiani kumara mama yako.
Guys, guys, guys. Abduli katoa bilioni 1 na milioni 654 kwa VVCCM ili wafanye kupinga maandamano. Sasa sijui kwa nini na wale wako 351 wale VVCCM wamepewa bilioni 1 na milioni 654, wote wagawane, wapewepewe chao. Ndugu wa Tanzania, hizo pesa zinazotumika ni za kwetu. Nguvu wanazotumia wanatumia tu ni pesa, hawakubariki. Unakubalika unatumiaje hela? Unakubalika unatumiaje pesa? Wewe umepigiwa kura na watu 97. Mbona unahala damu? Samia, mbona unahala damu? Jamani, kuna vituko. Mbona unahala damu? Kwenye niliko. Niko hapa penzi wangu. Samia anahala damu. Anahala damu.
Jamani, wale wauaji ambao wametengwa na Chalamila kwa ajili ya kumuua padri. Mnakumbuka jana muongea padri kuhusu nini? Ana mipango yote, miratibu yote, alikuwa ameshaiweka sawa. Sasa ikaonekana kwamba aje ajiongeleshe kwamba tutafanya utaratibu wa kumkamata. Lakini ameweka wauaji wako wangapi? Wako wauaji ni watano. Na katika hao wauaji watano, mmoja huyu ambaye anaitwa ni Mzanzibari, anaitwa Rasul Kalim Jumbe. Anaitwa Rasul Kalim Jumbe. Huyu ni Mzanzibari. Mara kwanza walivyomkamata alikuwepo, walipompiga sana wakamuumiza mpaka kichwani. Alikuwepo katika hilo kundi la kwanza. Leo amewekwa tena. Chalamila usiku wa kuamkia leo alikuwa na vikao vyake, anajua mwenyewe, na wauaji alikuwa nao, amewachukulia hoteli, wana bunduki, wana kila kitu. Hawa ni wana mafunzo maalum kwa ajili ya Kitima. Padri Kitima hawa yale wamesomea mafunzo maalum, lakini Padri Kitima ndio hivyo wamejani. Chalamila amesema uwawe. Nani Samia analijua, Kikwete analijua. So ninawasomea majina ya hawa wauaji na wanakotokea. Rajabu Isa. Rajabu Isa anatokea Tunduma. Huyu ni kikosi maalum. Namba 2, Hamisi Muhammad Mwanza.
Hamisi Muhammad anatokea Mwanza. Huyu watatu anatokea Tarime, anaitwa Marwa. Marwa anatokea Tarime. Wanne anaitwa Ilama Imalan, anaitwa Imlan, anaitwa Imlani Sulemani. Huyu ametokea Mtwara, anaitwa Imlan, anaitwa Imlan Suleiman, sorry, Imlan Suleiman, huyu ametokea Mtwara. Huyu watano alimteka mwanzo katika waliomteka, anaitwa ni Mzanzibari, anaitwa Rasul Karim Jumbe, Mzanzibari, Rasul Karim Jumbe. Narudia majina ya hawa wauaji ambao wameletwa na Chalamila mpaka hotelini, kila kitu anapolala na kila kitu amegharamikia Chalamila. Samia analijua, Paul Makonda analijua, Kikwete analijua, Abduli analijua, Mafere analijua, lakini hawa ni wamesimamiwa na Chalamila ambaye anajiita mkuu, anayejiita nani? Ni nani wapo Dar es Salaam? Wauaji na wateja tena majina yao. Rajabu Isa, huyu ametokea Tunduma. Namba 2, Hamis Muhammad, huyu ametokea Mwanza. Namba 3, Marwa ametokea Tarime. Marwa ametokea Tarime. Namba 4, Imlan Suleiman, huyu ametokea Mwanza. Namba 5, huyu alimteka pia mwanzo, katika mwanzo walivyomteka mara kwanza, anaitwa Rasul Karim Jumbe. Rasul Karim Jumbe, huyu ni Mzanzibari. Hawa bwana wamepewa kabisa, hawa ni mafunzo, wana mafunzo kabisa kwa ajili ya kuua. Yaani hawa ni watu maalum ambao serikali wanawatumiaga sana, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Kwa hiyo Padri Kitima, hawa ndio wauaji ambao wamewekwa kwa ajili ya kukuua wewe. Wameshapewa gari na Chalamila ambaye ni mkuu wa mkoa, anayejiita mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Fikirieni, mtu anakuja kuongea mbele ya waandishi kwamba tutawakamata hao ambao wanafanyaje, wanateka watu, wanaoua watu, na wakati yeye mpaka usiku walikuwa na vikao usiku wa kuamkia leo. Sisi sasa hivi ni saa 3 asubuhi, lakini Dar es Salaam bado wamelala, ni saa 9 na dakika 43 usiku wa kwao huko alikuwa na vikao na hawa watu. Na fikirieni, Kitima, Padri Kitima ametoa mawazo yake. Mnakumbuka kuna nani hawa wanini Waislamu wamekuja mpaka wanaongea mambo kukatwa vichwa. Mmesikia kuna kitu ameongea chochote? Au kuna watu wanaongeaga kitu chochote na bado hapo tu wana nani? Waislamu wangapi wanakuja wanaongea vitu vya ajabu? Hii ni vita ya dini, mlijue hilo. Ni vita ya dini na serikali ya Samia, mlijue hilo. Mnakumbuka kabisa Gwajima makanisa yake yamefungwa, mnalitambua hilo. Hii ni vita ya nini? Ya dini. Wakristo wote mjue. Ninachowaomba Waroma ni wote, tafadhalini, tarehe 9 wote wote muingie barabarani kudai haki. Muingie barabarani kudai haki. Na sio Waroma ni tu, Waislamu wote nchi nzima, Waislamu wote Tanzania nzima, muingie kudai haki. Wasio Waislamu, wapagani, waganga, wasiokuwa na waganga, tafadhalini sana. Ndugu zanguni, hii serikali ni ya mauaji, ni ya wajangili. Wasiwadanganye mtu. Muuaji hawezi kuambia kwamba mimi nitajichunguza hata siku moja. Fikirieni, majina yao nitayaposti kama yalivyo mtandaoni, mtayaona. Ninawapendeni sana, tafadhalini sana. Oh my God, why you calling? Kama mnavyojua penzi wangu, nimevyoambia, Nifa anapewa milioni 30 na Samia.
Anapewa milioni 30 na Samia kwamba awe balozi wa kuhamasisha vijana. Awe balozi wa kuhamasisha vijana. Wasiingie barabarani, wasiseme serikali, wasifanye hivyo. Niffer beba hiyo hela. We ni mdogo wangu, na kuona tu mtandaoni hatuna urafiki, lakini miaka yote nimekuwa nikikutetea. Miaka yote unapopata shida nimekuwa nikikutetea na unalijua hilo kwa kuona mtandaoni. Kwa hiyo ambacho ningesema ni kwamba Samia ndo kama hivyo. Anatoa milioni 30 kwa Niffer awe balozi mzuri, ndio hivyo. Yaani kama mnavyojua watu hawana maarifa. Si mnanielewa? Hawana maarifa jamani. Kama mnataka mabalozi ungekuwa unachukua wasichana walipa, wako wengi walipe. Kama mnawalipa waajiri vijana. Ikulu kuna sehemu nyingine ya kufanya kazi, waajiri. Lakini sasa uko Ikulu mwenzangu sio pa kwako. Ikulu hapakufai. Wewe kinachokufaa Samia ni uchambaji. That is what it is. Kinachokufaa wewe ni uchambaji. Uchambaji tu. Uchambe, utukanane. Hivyo ndivyo vinavyokufaa. Lakini kwa damu ya uongozi Samia, hell huna. Huna. Utuone watu wenye damu ya uongozi. Natuona si ndio wenye damu ya uongozi bwana. That is what it is. Na unalijua hilo. Tamani kutukana lakini nitakutukana baadaye. Sio kutukana, nakwambiaga tu mambo kiutu uzima. Shenzi kabisa.